Tuangazie hii taarifa ambayo imeibua hisia kwamba Wizara ya Afya imewasihi Wakenya kuwa makini hata zaidi baada ya kubainika kuwa tendo la penzi linaweza kusambaza viini vya M-Pox. Haya yanajiri baada ya kisa cha tano cha ugonjwa huo kubainika kuwa mkewe mwathiriwa wa kisa cha nne. Akizungumza na NTV, naibu mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Daktari Sultani Matendechero amesema kwamba Kenya inatarajia kupata chanjo ya M-Pox mwezi wa Disemba.
Factor is somebody who has traveled in from an endemic country. So such people, we also encourage them for some time because we expect that most of the signs and symptoms will come in after 7 days. For some time, just try and stay away, try and self-isolate. During such times, we also encourage, like now situations like maybe sexual activity. Those are some of the issues that need to really be looked out for. The whole thing doesn't mean that it is a sexually transmitted disease. It just means that now, during that activity, now there is a lot of exposure because of very close contact. A lot of people really want to see a replica of what they saw during COVID. Now, both these public health emergencies are viral in nature. These are viruses, but they are different. Whereas COVID is more of related to the flu viruses, M-Pox is more related to the pox virus, and generally just very close contact. So you'll see now that transmission happening.